Hapa niko na viongozi wengi, niko na mama wetu Governor Susan Kihika, mpigeni makofi. Sema jambo, sema jambo GAVANAREE, simama hapo.
Kiratina, hamjambo? Mmefurahia rais kufika hapa? Mlijua kuna siku rais wa Jamhuri ya Kenya atafika hapa? Sasa Mheshimiwa Rais, we are very thankful. Haya, ngojeni niwaambie, nikisema harambee, hiyo mnamuonyesha, mmuonyeshe two terms, si ndio hiyo? Harambee! Harambee! Mheshimiwa Rais, umeona ile maneno tuko nayo hapa Nakuru. Lakini the reason tunasema hivyo ni kwa sababu ya ile kazi unatufanyia. Na nimshukuru sana Mheshimiwa Gikaria, mheshimiwa wetu MP, kwa sababu tulipokuja hapa na yeye wakati tulikuwa tunatafuta kazi ya governor na MP, tuliwaambia sasa mkitupee kazi lazima tutajenga shule hapa so that watoto wetu wawache kucross ile barabara yenye ni very busy na wawache kugongwa na magari. Na ukweli Mheshimiwa Rais, umeona ya ukweli hapa watoto ni wengi. Kazi nayo hapa iko juu na watoto ni wengi. Na si pia mnajua hata gavana amepata watoto juzi. Kwa hivyo ndio wawili kama zile terms, si ndio hiyo? Na sawa. Kwa hivyo sisi kama watu wa Nakuru County, Mheshimiwa Rais, sisi tunasema kazi kwanza, siasa baadaye, si ndio hiyo? Lakini nikisema fire, si mnajua fire? Fire ni fire, mnamuona mwenyewe. Na sasa na Your Excellency, noma si noma. Haya, Your Excellency, pia hapa, hebu sikizeni watu wa Kiratina. Hapa kwa shule penye Mheshimiwa Gikaria with his very good vision yenye amesema tujenge shule, pia tulibakisha kidogo tuweze kuweka soko vile tu umesema Mheshimiwa Rais. Kwa ukiangalia hapa pia soko ni muhimu kidogo tu, na pia kama kaunti tumeongeza pesa kwa ile soko ya free area ili tuweze kuendelea kuipanua. Na pia basari, shule ikimalizika, si mimi mtanikuta niwapatie basari watoto waweze kusoma, kwa sababu tulisema hakuna mtoto atakaa nyumbani akose kusoma kwa sababu mzazi hana uwezo, si ndio hiyo? Na on top of that pia niko na school feeding program ya hawa watoto. Kwa hivyo nitafanya makosa nisipotaja. On top of hawa watoto wetu wadogo wa hii shule yenye watakuja hapa, pia wazazi na waomba munitumie hawa vijana, ama nyinyi vijana mkuje mnione, muingie katika vocational training centers zetu, kwa sababu hapo kama county tunawalipia capitation ya 30,000 shillings, ili ukitaka kuwa plumber, ukitaka kuwa electrician, ukitaka kuwa mechanic, ukitaka kuwa hairdresser, ukitaka kuwa caterer, na mnasikia manyumba zinajengwa, kwa hivyo tutawahitaji wote, si ndio hiyo? Na ya mwisho pia hapo penye Mheshimiwa Rais anajenga manyumba hiyo ya affordable housing, pia hapo tunaleta special economic zone, ma industries zitajaa pale pale pipeline. Kwa hivyo nyinyi mko ready kufanya kazi, vijana na wamama na wasichana na kila mtu wa Kiratina, mko ready kufanya kazi? Na sasa nikimalizia, nyinyi mmefanya registration ya SHA. Mnajua rais ako hapa? Nataka mfanye registration ya SHA so that mkikuja pale kwa hospitali zetu mnaingia kwa hospitali na mutalipa, si ndio hiyo? Na so that hatutafanya zile maharambee wakati mko na bills. Sawa sawa. Harambee! Harambee! Na wale hawana vitambulisho, mumesikia? Sikizeni, sikizeni. Hii ni muhimu sana kwa sababu nyinyi ndio decision makers, sisi ni wafanyikazi wenyu, na nyinyi ndio decision makers katika hii Kenya. Na without kitambulisho, kama umefika 18 years haujisaidii, si ndio hiyo? Kwa hivyo Mheshimiwa Rais ameongea na machief Hata kama yako imepotea, ile 1000 inatolewa, unaweza kupewa replacement. Pipeline hamjambo. Sasa sikizeni, sikizeni. Sasa kama kuna mtu amefurahi leo on top of Mheshimiwa Gikaria, ni mimi pia, kwa sababu hii maneno ya IDC, IDP imekuwa shida sana miaka mingi. Si Mheshimiwa President amekanyanga hapa leo na ametatua hiyo maneno. Hata nimesikia mkimwambia aliposema mtakuwa ready when, mkasema hata saa hizi mko ready. Kwa hivyo naona kesho maneno itakuwa sawa. Kwa hivyo wacha niwaulize tu watu wa Pipeline. Haya, tuko hapa kwa ground yenye mnaona affordable housing inafanyika, si ndio hiyo? Watu wengi wanapata kazi hapa, si ndio hiyo? Juzi ama a few months ago tulikuwa na nyinyi pale Mzee Wanyama, na tutaanza tena ili soko itengenezwe, si ndio hiyo? Na hii manyumba inafanyika kila kona ya hii kaunti. Sasa Mheshimiwa President William Ruto na deputy wake wamekuja hapa, wamesolve maneno ya IDP. Kweli, si tulikuwa tumeambiwa akiingia kwa kiti hii kazi haitafanyika? Amefanya hajafanya? Sasa si ni kumshikilia ili maendeleo iendelee. Pipeline harambee! Sijasikia, nataka asikie. Harambee! Kwa hivyo tusisikie fitina na mtu hana kazi anatufanyia, si ndio hiyo? Na hata mimi kama your governor nawaomba muendelee kunishikilia, tuendelee kufanya kazi pamoja na Mheshimiwa William Ruto. Mabarabara tumesema tutaenda tutazifanya, maji tutaleta, hospitali tutaleta, shule tutaleta, manyumba, masoko. Si hata gavana ni tutam. Harambee!
Hizo tano zimestart in 3, 2, 1. Makofi kwake tafadhali. Hebu tuone kile msimamo safi ikienda kupeleka stima. Stima ifike kila mahali mashinani. Last mile connectivity. Gari ndio hizo sasa zimetoka. Haya basi, watu wa Kiratina mpo? Sijawasikia. Watu wa Kiratina mpo? Mko tayari kumsikiza rais? Mko tayari kumkaribisha rais? Hebu nisikie kwa shangwe, vigelegele, vifijo na nderemo kama mko tayari kumsikiza rais wa Jamhuri ya Kenya.